Bana, muda wetu wa kuingia Kahama pale Magic 101 kwa ajili ya kuangamiza na vibe la Konyagi pale. Si unajua ambavyo tunafanya habari zetu, wanazo Mbeya, wanazo Arusha, wanazo Mwanza, tukafunga na kufungua mwaka pande za Kigamboni. Kahama pesa tupu, noti tupu. Sasa mchanganya na Whozu pale, tunafukuza cha wote. Whozu umesema haujawahi kwenda Kahama, hii ndio mara yako ya kwanza. Niambie kwanza vibe litakuwaje pale?
Mi nafikiri mashabiki zangu wa Kahama wategemee show kubwa kwa sababu always sinaga show ndogo, na tayari show ishaitwa ni vibe, ni vibe la Konyagi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima wewe mwenyewe una vibe, na mimi mjakosea, yani mtu yule mliyemchagua kumpeleka Kahama mmepatia, yani mmechukua mwenyewe, mmemchanganya na Baddest. Kwa hiyo yani wajiandae, as you know, mimi sinaga show ndogo bro. Yeah, yani tangu nimeanzaga huko sinaga show ndogo, na nina uhakika watajaa, yani na uhakika kwa sababu Kahama huwa ni watu ambao wanapenda burudani.
Na wana hela.
Zamani sana 2017 nafikiri ndo mara sijui ya pili itakuwa, kwa mwaka huu ndo mara ya kwanza. Ehe, ndo nafungua mwaka kwa show kubwa kama hiyo. Yeah.
Ushagundua labda ngoma yako ipi ambayo wewe unaiangamiza sana stage, ukiipiga hiyo mashabiki lazima waamke?
Ngoma ziko nyingi kwa Kahama, tunavesha wapi? Chawa, na kwa mara ya kwanza naenda kuperform wimbo wangu mpya Ding Dong ambao nimeutwaa juzi kati. Pia video inatoka, video inaweza kama imetoka ndo na perform tarehe 25 naweza nikatoa video. Kwa hiyo yani surprise zipo kibao, afu naweza nikaenda na mama, naweza nikaenda na familia, naweza nikaenda na mtoto. Yani kiufupi ni vibe vibe kweli, yani kama wajiandae. Tunaweza tukaachia nyimbo mpya mimi na Baddest pale pale jukwaani. Manyimbo tunayo mengi tukiamua tu. Yaani tuseme kwamba hiyo siku ni sikukuu kwao.